Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Basitil ardi wa rafi'is samawati walladhi bifadlihi tatimmu al-a'malu salihat. Rafi'u darajat alladhi a'adda lilmuttaqina al-jannat. Taqaddasat dhatuhu wa ta'alat hilmatuhu wa la ilaha ghayruhu. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina Muhammadin an-nabiy al-arabiy as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Leo walillahi alhamd, ndugu watazamaji Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tutazungumzia kidogo habari zenye kumgusa au kuyagusa mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hasa katika yanayofungamana na tabia na maelekezo aliyotuelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hasa katika siku hizi tulizonazo zinazokaribia Rabiul Awwal au mfungo sita unaoashiria mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ameletwa kwetu hali ya kuwa ni rehma kwa viumbe wote. Masiku haya tulionayo kwa sasa yanaitwa ayyamul bisharat, ayyamul bisharat, siku za bishara, siku ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vitu vingi vimetoa habari ya kuja kwake na kudhihiri kwake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa siku hizi zinaitwa ayyamul bisharat, ambazo kwa leo tunataka kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyoelezwa na Mwenyezi Mungu katika tabia zake na katika akhlaqi ambazo Mwenyezi Mungu kampamba nazo, ili awe ni kiigizo kizuri kwa walimwengu wote, na iwe ni njia ya watu kuona kwamba mbele yao wana kioo ambacho wanajitazamia katika kioo hicho, katika kuona uzuri wao na ubaya wao. Na kioo hicho si kingine ila ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mnavyojua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemueleza sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika tabia alizokuwa nazo, ambazo tabia hizo zimekusanya zile tabia zilizoelezwa za mitume waliomtangulia yeye kabla ya kuja kwake. Mwenyezi Mungu amewataja mitume katika Qur'ani kwa sifa moja, mbili au tatu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumweleza amekusanya tabia zile zote ambazo Mungu amezieleza kuhusu mitume iliyotangulia. Yeye akamweleza katika maana ya jumla kwamba yeye amekusanya tabia zilizokuwa njema, kama ilivyoelezwa katika aya 4 iliyo katika surati Nun, aya mashuhur ambayo wanahitaja sana wanazuoni katika marejeo yao na ushahidi wao juu ya tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, inayosema wa innaka la'ala khuluqin azim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia kubwa tukufu. Aya hii imekusanya tabia zote zilizoelezwa huko nyuma za mitume mbalimbali: subira, upole, huruma, upendo, pupa ya kuwatakia watu kheri, pupa ya kuwatakia watu waweze kujiepusha na mambo ambayo yatasababisha wafidikie motoni, maelekezo ya namna ya kuishi katika ulimwengu, katika maisha ambayo anayaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika maisha ambayo yanamweka mwanadamu kuweza kuiangalia akhira yake baada ya mwisho wa uhai wake katika huu ulimwengu. Tabia zote hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaelezewa na zimekusanywa katika kipande hiki tu cha aya hii fupi, wa innaka la'ala khuluqin azim. Namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasaidia watu wanyonge, anawasaidia watu wasiojiweza, anawasaidia wanawake wajane, anawasaidia na kuhimiza juu ya kulishwa maskini na juu ya kuangaliwa mayatima na kuwaangalia wagonjwa na wenye haja, wenye shida kubwa na wenye shida ndogo ndogo, namna ya kuwatatulia matatizo yao, na akiwahimiza masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in waweze kufanya mambo hayo kama kiigo kizuri ambacho wanamuiga yeye Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia na kuitekeleza ile aya ambayo imetoa maelekezo kwa waumini kwamba wasende mahala popote ila wamwige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika mna nyinyi Waislamu kwa mtume wa Mungu kiigo kizuri. Yani hamna mahala nyinyi pa kugeukia, pa kupaona kwamba hapo ndio panastahiki kuigwa zaidi ya kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akhlaqi hizi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kumpamba nazo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu yake kubwa ni kuwa yeye ndio kiigo cha Waislamu na kiigo cha walimwengu. Sio Waislamu peke yao, yeye ni kiigo cha walimwengu, yani walimwengu wote wanatakiwa wamwige mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wale ambao walifanya juhudi za kujipamba na sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwiga ukweli wa kumwiga na kumfuata inavyotakiwa kumfuata, hawa wamefanikiwa sana katika dunia yao na watafanikiwa vile vile katika akhira yao. Na wale ambao kwamba wamekwenda kombo, hakuweza kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yao, hawa wana hasara kubwa sana katika huu ulimwengu, bal watakuwa na hasara kubwa zaidi kesho akhira. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aturuzuku uzuri wa kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na atuepushe na kuasi amri na maelekezo ya mtume wetu mzuri, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio reference, ndio marejeo yetu. Tukirejea kwa mtume, tukamwangalia mtume, tukamweka mbele mtume, hapana shaka umma na hata taifa kwa ujumla litaweza kutengenea vizuri, kwa sababu hakuna kitu kilichokuwa kizuri kama kumwiga mtu mzuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa ili tuongokewe, sio tuharibikiwe. Ni kwa ajili ya kuongokewa tu, mambo yetu yawe mazuri katika maisha yetu ya kila siku ya hapa ulimwenguni, katika namna ya kuwalea watoto, katika namna ya kuishi na wake zetu, katika namna ya kuishi na jirani zetu, katika namna ya kuishi na watu wa dini nyingine wasiokuwa Waislamu, katika namna hata ya kuishi na kuangalia Umuhimu wa viumbe vingine, namna hata ya kuishi na viumbe vingine, vichungwa vingine tulivyo navyo, mbuzi, kondoo, ngamia, ambao tunawamiliki, wale wana haki zao ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha tukae nao namna gani, tuwafuge huku tukiangalia haki zao ni zipi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila sehemu ukimpeleka, utamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam analingana na sehemu hiyo na amekaa vizuri katika sehemu hiyo, na katika kumfuata katika eneo hilo, basi kuna kufuzu na kufanikiwa kuliko kuwa kukubwa. Katika hili la namna ya kuishi na watu vizuri na viumbe vizuri wa aina mbalimbali, hiyo ni sifa kubwa aliyokuwa nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika surati Ali Imran aya 159 wazi wazi namna ya tabia ya Mtume, na akaeleza kwa tabia hiyo ndio maana ameweza kuwa na umma uliokuwa mkubwa sana. Akasema Mwenyezi Mungu azza min qail, fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalb lamfallu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Mwenyezi Mungu anasema kwa sababu ya rehma inayotokana na Mungu umekuwa laini kwao wewe, linta lahum, umekuwa laini kwao. Hiyo ni rehma inayotokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukufanya wewe Muhammad kuwa ni mtu ambaye kwamba una tabia nzuri na umeweza kuwa laini kwa hawa watu, umeishi nao vizuri, unawasikiliza, unaambizana nao, unawaelekeza. Walau kunta fadhan ghalidha alqalb, aya inaendelea, lau ungelikuwa wewe Muhammad ni mkali, mwenye moyo mgumu, moyo msusuavu, lamfallu min hawlik, wangelikukimbia. Tabia bana binadamu haitaki kumuona yule ambaye anashirikiana naye kuwa ni mtu mkali mkali, mtu mwenye kisirani, mtu asiweza kuishi naye vizuri, haambiliki, mwepesi wa kukasirika, alafu si mwepesi wa kuridhika na kurejea. Binadamu moyo unakuwa mbali sana kwa mtu kama huyo, na ni vigumu mtu huyu kufaulu na kufanikiwa katika kuwavuta watu katika jambo ambalo anawaitia. Lakini Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe umekuwa laini kwa watu hawa, na lau ungelikuwa mkali, una tabia chafu, mwingi wa kughadhibika, mtu wa kufokafoka, unawakalipia watu ovyo, huangalii lile ambalo lina maslahi yao na maslahi yako, huliweki jambo mahali linapotakikana, wajisemea semea ovyo tu, unapayuka payuka ovyo. Lau ungelikuwa na sifa kama hiyo, basi matokeo yake yangelikuwa mabaya. Lamfadhu min hawlik, wangekukimbia, wangelikukimbia watu, wala usingepata mtu wa kukufuata katika haya ambayo sisi tumekutuma kwao. Lakini ni tabia nzuri tu peke yake ndiyo iliyopelekea mpaka umekuwa na kundi kubwa na umma mkubwa. Maslahi yake ni kwa sababu ya zile tabia ulizokuwa nazo za kuwa laini kwa watu, kuwa na mapenzi na watu, kuwa mwenye kuwasikiliza watu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mwongozo Mtume aendelee na tabia hizo, akamwambia fa'fu anhum, wasamehe kama kuna jambo ambalo kwamba unaliona halikwenda vizuri la kukosea wewe, basi fa'fu anhum, wasamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuhimiza na kumwelekeza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam au mwepesi wa kuwasamehe wale watu ambao wamemkosea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi kama tulivyo, wengi wetu si watu wepesi wa kuwasamehe wale watu wetu ambao wametukosea.
Mtu anakuwa na nongwa mwezi mzima hasemi na mwenzake, miezi mitatu hasemi na mwenzake, bali mwaka mzima hana haja ya kusema na mwenzake. Na mwingine anasema mimi sisemi naye mpaka siku ya Kiyama, tutaonana huko huko kiyamani huko, sina haja kuzungumza naye. Pana Mtume sallallahu alaihi wasallam naambiwa na Mungu kwamba fa'fu anhum, wasamehe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa msamehevu mkubwa. Ndio maana alipokwenda kuwatangazia dini katika ule mwaka unaitwa Amul Huzni, mwaka ambao alifelewa na ami yake akafelewa na mke wake, ulikuwa mwaka mzito kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya pale aliona utoke kidogo mji wa Maka, ende mahala panapoitwa Taif. Kule akawalinganie watu wa kule, na hasa kabila la Bani Thaqif akalinganie, labda anaweza akapata kiliwazo kutokana na ule mwaka kuwa ni mzito. Akaenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini marudisho yalikuwa mabaya kwa sababu watu hawakumpokea vizuri, wakawachukua watu wenye tabia mbaya, watu wahuni, wakamshakizia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamrushia mawe, wakamburuza kiasi cha maili 2 hivi kutoka katika ule mji wa Taif, kiasi cha maili 2 hivi wanamuondoa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtume sallallahu alaihi wasallam wamempiga mawe wakamvunja mpaka meno yake ya mbele, damu zikatirizika katika ardhi ile ya Taif. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni vipi, anasema Mtume, ni vipi watafaulu watu ambao wametirizisha damu, wamemwaga damu ya mtume wao? Watafaulu vipi watu ambao kwamba wamesababisha damu imwagike ya mtume wao katika ardhi yao? Hawawezi kufaulu watu wa namna hiyo. Yalikuwa ndio maneno ya Mtume sallam. Kisha akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili amnusuru na asiwaachie maadui kama wale wakawa wanamsumbua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pamoja na yote hayo na pamoja na kuomba dua, alikuja Jibril ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kumliwaza na kumwambia, mwambie Muhammad aombe atakacho atapewa, hata kama atataka huu mji mzima wa Taif uangamizwe na ufunikwe au upinduliwe, jambo hilo litafanyika na kutakuwa hakuna kitu katika mji huu. Na kama ataka mlima ule na ule uje kisha ubondebondwe katika eneo hili la Taif, wakaangamizwa watu wa hapa, basi mwambie atapewa Muhammad juu ya maombi yake hayo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Mwenyezi Mungu kamsifu punde hapa katika aya ambayo tumeizungumza kwamba umekuwa laini kwao, na lau ungelikuwa mkali mwenye moyo msusuavu wangelikukimbia. Mwenyezi Mungu amemsifu kisha akamwambia wasamehe hao. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua hatua ya kuwasamehe pamoja na kuumizwa kwa kiasi hicho, na akiwa na huri wake Zaid ibn Haritha, lakini bado Mtume sallam aliweza kuonesha kwamba kweli amepelekwa kwa viumbe hali ya kuwa ni rehma. Alichokifanya ni kumjibu Jibril kwamba innama bu'ithtu rahmatan lilalamin, hakika si mengineyo nimepelekwa mimi, nimetumwa mimi hali ya kuwa ni rehma kwa viumbe wote. Sikuletwa mimi kwa ajili ya kuja kuwaapiza watu na kuangamiza na nini. Kisha akamwomba Mungu pale pale kuwaombea watu wake, akasema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ee Mola wangu wa haki, we waongoze hawa watu wangu, kwani hakika wao hawajui chochote, waongoze. Jibril kwa maneno ya mtu wa namna hiyo mwenye huruma kiasi hicho, ni jambo lilimshangaza sana Jibril, kwa sababu hata yeye katika ujaji wake alikasirishwa na namna walivyomrudisha watu wa Taif na walivyomfanyia watu wa Taif kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alitarajia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam labda angeomba kama alivyoomba Nabiullahi Nuh, lakini akamsikia Mtume sallam anamueleza jawabu kama hilo.
Akashangaa Jibril mpaka akasema, sadaqa man sammaka raufur rahim, sadaqa man sammaka raufur rahim, amesema kweli Mwenyezi Mungu ambaye amekuita wewe Muhammad kwamba ni mpole mno mwingi wa huruma. Amesema kweli Mwenyezi Mungu ambaye amekuita wewe kuwa ni mpole mno na mwenye huruma sana. Haya maneno ni ya kweli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wafanywa mambo mazito kama haya, kisha Mungu wako anakuchaguza waapize watu hawa ili waangamizwe, lakini bado unasema kwamba wewe umeletwa hali ya kuwa ni rehma kwa viumbe, hukuletwa kwa ajili ya kuwaapiza. Basi amesema kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.